BAKIZA oye! BAKITA oye! Waandishi wa habari wote oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, ndugu yangu kipenzi Mheshimiwa Tulia Maulid Mwita, mwenyekiti wetu wa baraza, katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri mliopo, wakuu wa mikoa, viongozi mbalimbali, waandishi wetu wa habari, bila kuwasahau viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mjini Magharibi, chama, lakini na mstahiki meya wetu wa jiji, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nimesimamishwa hapo surprise na Mheshimiwa Waziri, lakini siku ya leo ni siku ya furaha na ni siku ya kutunza na kuonyesha kukishamirisha na kukishajiisha Kiswahili chetu, si hapa tu Zanzibar, Tanzania, lakini duniani kote. Siku ya leo ni muhimu na adhimu kweli kwetu katika kuendelea kujifunza Kiswahili chetu. Mheshimiwa, leo baada ya kusema hivyo na kuwakaribisha Mjini Magharibi, Mheshimiwa, mimi nina neno moja tu ambalo mpaka leo linanipa shida kidogo, basi wataalamu wetu watusaidie katika kuona kuna tofauti gani, au labda iwe ni maeneo ya kijiografia ama si neno kubwa. Mheshimiwa, wakati tuko chuo kikuu ilikuwa mara nyingi tunashindana sana hili neno tunaposema mwalimu amefundisha na mwalimu amesomesha. Haya maneno sijui yana tofauti gani kwa kweli. Ilikuwa leo Mheshimiwa niliache neno hilo tu, na kwa maana nipate kujua hasa, je, kuna tofauti, ili utapolitumia tusiwe tunatumia pahali pasipostahili. Neno kusomesha na kufundisha kuna tofauti gani? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.